Ni kweli kabisa leo tuko makaburini hapa kata ya Bomba Mbuzi manispaa ya Moshi kwenye msiba wa mpendwa wetu rafiki yetu Bibi Elizabeth Mshimba ambaye kwa muda mrefu sana nimekuwa naye karibu takriban mwaka mmoja baada ya kumfahamu siku ambayo alikuwa amelalamika kupora kiwanja chake na baadhi ya watu takriban miaka 25, jambo ambalo nilimwandikia message Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu naye na akanisikiliza, lakini baadaye pia akatoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kumpa kiwanja hicho kama ambavyo alipaswa kupewa. Kwa hiyo leo kata ya Bomba Mbuzi tumepata msiba huo, lakini hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Mungu, lakini pia kumwombea bibi yuko anakokwenda. Mimi tu niseme bado wako watu wengi ambao wameendelea kuteswa, kuonewa katika manispaa ya Moshi. Katika uongozi wangu sintakubali mtu yoyote awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni tajiri au maskini aonewe kama ambavyo Elizabeth Mshimba ambaye leo ameingia katika kaburi lake la milele alikuwa akiteswa na kusumbuliwa sana. Kwa hiyo leo nimekuja kumstiri bibi huyu ambaye tulipambana sana na Mheshimiwa Rais Magufuli na viongozi wengine ili kuweza kumpatia hati yake ambayo kwa muda mrefu sana ilikuwa imepotea katika mikono yake na sasa ilikuwa ni haki yake halali, lakini leo hii ametwaliwa katika milele. Lakini Mheshimiwa Rais pia alinituma, aliniambia nimlee, nimtunze na nimwambia hakuna mtu atakayemsumbua. Na mimi niseme tu nimemlea mpaka sasa amefariki kwa kugongwa na pikipiki, na basi tunaendelea na taratibu nyingine za kumuombea na kuendelea kufanya kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza, lakini pia kumuunga mkono kwa 100% Rais aliyokuja Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli bibi huyu siku ya Jumapili alikuwa ametoka kanisani katika ibada, na wakati anaelekea nyumbani baadaye alirudi kwenye shughuli zake za huwa anafanyaga kukoboa mpunga katika mashine hapo juu kwa Mwamkwe, na majira ya saa 8 mchana wakati anapita kuvuka barabara aligongwa na bodaboda kupelekea kuvuja damu sehemu mbalimbali na mauti kumkuta akiwa hospitali ya Mawenzi katika mkoa wa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi. Lakini pia niseme kwamba wako baadhi ya bodaboda ambao bado wanaendelea kutumia vyombo hivyo bila kuwa na leseni, lakini wengine hawafuati taratibu za msingi za usalama barabarani. Mimi niwaombe sana ndugu zangu watembee kwa miguu na bodaboda. Bodaboda mmekuwa kero sana. Wako bodaboda wazuri, wako bodaboda vichaa kabisa. Mimi niwaombe sana ndugu zangu bodaboda, kwanza muendeshe pikipiki au vyombo vya moto mkiwa mna leseni, mkiwa hamna kilevi chochote, iwe bangi iwe gongo, sababu ni kinyume cha sheria. Lakini pia muendeshe pikipiki zenu mkiwa mnafuata taratibu zote za usalama barabarani, ikiwemo kutokuwa na spidi, kuvaa helmeti na kuwa na uangalizi wote wa watembea kwa miguu na pale ambapo wanavuka kufuata taratibu mbalimbali za maisha yao. Jambo hili limetokea ni msiba mara kwa mara unatokea, bodaboda kugonga watu wanatembea kwa miguu mpaka kufikia kifo. Kwa hiyo ninawaomba sana bodaboda wote katika manispaa ya Moshi muendelee kuchukua tahadhari mnapoendesha pikipiki zenu, lakini pia watembea kwa miguu mchukue tahadhari. Lakini zaidi jeshi la polisi traffic manispaa ya Moshi na wilaya ya Moshi, ninawaomba sana, najua uwezo wenu, najua kazi zenu, endeleeni kushughulika na bodaboda wote ambao wanaendelea kufanya uhalifu wa barabara bila kufuata taratibu za kisheria. Tunajua ziko taratibu za uendeshaji wa pikipiki katika public road, lakini wako baadhi ya vijana wanaendelea kufanya mishkaki, wanaendelea kutembea mitaani huko bila kufuata taratibu, wanagonga watu, wanakimbia. Jeshi la polisi traffic, ingieni kazini kuhakikisha kwamba mnawakamata na kuwapa na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale bodaboda wote ambao wanakaidi taratibu za usalama barabarani katika manispaa ya Moshi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.